Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema? Sasa nani amesema?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige. Ah, chai na mimi.
Unakaa na best wako.
Hapana, wache wakikuja tutapora ukiwa wote.
Sasa ndakuwa kungoja na ngoja watu mimi sijui. Wewe ndio ninajua.
Utapora ukiwa wote. Hapana.
Wewe ndio unajua, kaa hapa. Nakwambia kaa chini nani?
Hapana afande. Hapana, siwezi sikia. Siwezi pora nyumba hivyo unafikiria. Hapana, msipore nyumba yangu.
Ndio nakwambia nani, wacha kukua na hiyo kiburi, sawa?
Msipore nyumba yangu.
Wacha kuwa na hiyo kiburi. Ni nini? Kaa hapo chini, nimekwambia kaa chini.
Msipore nyumba yangu. Msipore nyumba yangu.
Wewe unasikia mtu akikwambia, si ukae chini.
Hapana, siwezi kaa chini.
Kaa chini nani? Ndio nakwambia kaa chini.
Afande, siwezi kaa chini.
Wewe unasikia ni kitu nakwambia kaa chini.
Siwezi kaa chini. Siwezi kaa chini.
Nakwambia kaa chini, wacha ujinga uko na kaa chini.
Siwezi kaa chini. Mtoke kwangu, mtoke kwangu.
Unafanyia nani mchezo wewe? Kaa chini.
Mtoke kwangu, mtoke kwangu.
Kaa chini. Ni nini una Hii ni nini?
Mtoke kwangu.
Hii ni nini nani?
Hiyo sijui ni nini.
Haujui ni nini na unakaa hapa ndugu. Nini mbona unajaribu kunielezea vitu zenye hazieleweki?
Mimi sijui.
Hii haujui ni nini hii? Na ni wewe unakaa hapa nayo kwa hii nyumba. Unakaa mahali kitu hujui?
Labda uniambie sasa sabuni wewe umeipata.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We, tusikue hivyo.
Hapana, toka kwangu uende.
Ndio nakwambia kaa chini.
Hapana, siwezi kaa chini afande. Toka kwangu uende. Acha kupiga tero kwangu.
Sikiza, wacha nikwambie. Sikiza, nisikize vizuri.
Afande, tokeni kwangu muende.
Nisikize tu, nisikize tafadhali.
Toka kwangu uende.
Nisikize, kaa chini. Kaa chini.
Tokeni kwangu muende.
Kaa chini. Ah, nimesema kaa chini, kaa chini bana.
Oya sister. Ama nianze kunini hapa nini hata wewe nini huku niwachomee huku.
Kaa chini. Si nimekwambia kaa chini. Nimekwambia kaa chini na niwacha kuwa wewe madam kaa hapa, sijakwambia utoke, kaa hapa.
Hapana, hapana.
Wewe kaa chini nani? Si ukae chini.
Siwezi kaa chini.
Ndio nakwambia kaa chini.
Nimtoke kwangu muende.
Kaa chini bro, kaa chini.
Muangalie nini sasa?
Ndio nakwambia kaa chini tusisumbuane, sawa?
Nimtoke muende. Hapana, lazima mtoke kwangu.
Wacha nikwambie ndugu yangu, nimeona watu wako na kiburi kuliko wewe, unasikia?
Twendeni huko nita
Sasa mimi nakwambia ukitaka vizuri kaa chini.
sasa nataka mimi kwangu. Hapana, siwezi kaa chini afande.
Ndio nasema kaa chini, si ndio?
Siwezi kaa chini.
Nasema kaa chini.
Hapana, siwezi kaa chini hata kidogo.
Kaa chini. Na ndio nakwambia kaa chini.
Siwezi kaa chini.
Kaa chini nani?
Hapana, siwezi kaa chini.
Hatutafanya hivyo, unasikia?
Ah, ni mio la huku hakuna tero unapiga. Huku hakuna tero utapiga.
Madamu, ebuka hapa, songa hapa.
Ama niakishe gas tuchomekee huku.
Ndio nakwambia ndugu yangu, wewe fanya venye unataka kufanya. Kama ni washa hiyo gas unataka kuwakisha, wakisha tu.
Huku hakuna evidence unatafuta.
Wakisha tu hiyo unafanya. Kaa nani, kaa chini.
Unanielewa afande? Hakuna kitu unatafuta hapa.
Kaa chini. Nimekwambia kaa chini, wacha kusumbuana na mimi.
Hakuna kitu unatafuta hapa. Na tokeni nje.
Nakwambia kaa chini. Si ukae chini.
Ah, tokeni nje.
Ndio nakwambia kaa chini, wacha kuleta hiyo siasa uko nayo nani.
Ah, tokeni nje. Lazima nilete.
Ndio nakwambia kaa chini. Kama wewe umesema huna ubaya, si ndio?
Hiyo ni kisani, wacha kupora nyumba. Si ndio?
Tumekwambia sasa wacha mimi nifanye kazi yangu.
Ah, lazima nikuwe na ubaya.
Ndio nakwambia wacha nifanye kazi yangu.
Lazima nikuwe na ubaya.
Wacha nifanye kazi yangu na niende.
Lazima sasa utagoja wengine ukuje upore nyumba wakiwa.
Na ndio nakwambia kaa hapo, kaa hapa chini. Kaa hapa.
Hapana.
Si nimesema nyumba ni kwako, unakaa na best wako.
Hapana, wache wakikuja tutapora ukiwa wote.
Sasa ndakuwa kungoja na ngoja watu mimi sijui. Wewe ndio ninajua.
Utapora ukiwa wote. Hapana.
Wewe ndio unajua, kaa hapa. Nakwambia kaa chini nani?
Hapana afande. Hapana, siwezi sikia. Siwezi pora nyumba hivyo unafikiria. Hapana, msipore nyumba yangu.
Ndio nakwambia nani, wacha kukua na hiyo kiburi, sawa?
Msipore nyumba yangu.
Wacha kuwa na hiyo kiburi. Ni nini? Kaa hapo chini, nimekwambia kaa chini.
Msipore nyumba yangu. Msipore nyumba yangu.
Wewe unasikia mtu akikwambia, si ukae chini.
Hapana, siwezi kaa chini.
Kaa chini nani? Ndio nakwambia kaa chini.
Afande, siwezi kaa chini.
Wewe unasikia ni kitu nakwambia kaa chini.
Siwezi kaa chini. Siwezi kaa chini.
Nakwambia kaa chini, wacha ujinga uko na kaa chini.
Siwezi kaa chini. Mtoke kwangu, mtoke kwangu.
Unafanyia nani mchezo wewe? Kaa chini.
Mtoke kwangu, mtoke kwangu.
Kaa chini. Ni nini unafanya?
Mtoke kwangu, unaelewa?
Kaa chini hapo.
Ni sawa mkubwa.
Ukae hapo. Kaa hapo.
Jaribu kuonyesha nani kiburi uko nayo.
Nimeshati. Nimeshati.
Wacha kuleta hii mchezo uko nayo.
Sawa mkubwa, wewe pora ile kitu unapora.
Kaa hapo, nimekwambia kaa hapo chini. Unaenda wapi? Si nimekwambia kaa chini ni nini?
Wewe pora ile kitu. Pora ile kitu unapora.
Sasa tuziweke kama evidence hizi.
Ah, nani wacha kuniletea kesi mingi hapo. Wacha nini unaongea? Hii ni nini nani? Hii ni nini?
Hiyo labda utawauliza wakikuja.
Nani tutakosana? Wacha kuniambia mambo utawauliza. Nauliza nani na ni wewe nimepata?
Hao ndio utauliza.
Ninauliza nani na ni wewe nimepata wewe na nini?
Nyumba si ya mtu mmoja, nyumba si ya mtu mmoja.
Nini unaniambia? Ninauliza nani na ni wewe nimekupata hapa? Si ni wewe nimekupata hapa?
Nyumba si ya mtu mmoja. Mimi nimekuja lunch.
Nauliza nani amo?
Elewa, nirudi ka. Kazi sasa wewe utauliza.
Hizi nguo unafanyia nini kwa nyumba? Wewe umesema vizuri mnakaa na best yako. Best yako ni watoto unakaa nao hapa. Wewe umesema vizuri unakaa.
Akaliachiwa bibi na watoto, aliachiwa bibi na watoto.
Aliwachia bibi, sasa nyumba ni ya nani? Aliwachia bibi na watoto. Kwani mnaishi na bibi moja na wanaume hao wote?
Si unaona vitanda, yeye anaishi na.
Mnaishi wanaume wangapi hapa?
Si unaona vitanda ni mbili. Anaishi na watoto wake hapo.
Hizi nini? Hii mifupa hii nani? Hii ni mifupa ya kitu gani imekuwa hapa? Na mpaka imefichwa pale umeweka pale ni ya nini?
Sasa labda utawauliza.
Madam, kumbuka huko. Unataka kutoroka?
Hapana, siwezi toroka.
Hizi nguo za watoto unafanyia nini nguo za watoto? Si afisa, si hata hii ni kitu ya chef hii. Hizi ni kitu ya chef. Hizi ni ile za kupika hizi.
Si ndio? Hizi ni nguo ya mtu mzima. Hii ni watoto wote, watoto, watoto, watoto. Bro, nani? Nakwambia ndugu yangu, acha nikwambie, kama ungejua chenye kiko mbele, ungeniambia ukweli. Hizi nguo zinafanya nini mpaka kwa ndoo hapa za watoto?
Na mimi naongea ukweli sijui.
Please.
Siwezi ongea ukweli sijui.
Hapa kuna viatu. Unaona hii?
Hii kiatu ni ya nani?
Hii kiatu ni ya mtoto gani huyo sasa?
Hiyo ni ya mtoi.
Fanya hivi. Fanya hivi. Afisa. Huyu anasema kwamba umesema uko na watoto unaishi nao huko. Hebu niita naiba mmoja hapa. Unajua tunaweza kuwa tunakuara sana pengine ni ukweli.
Bro, nakwambia kama ungejua ni nini unajaribu kuzungumzia, haungekuwa unaniongelesha venye unaniongelesha. Haungeniongelesha vile unaniongelesha. Haungeongeza vitu unaongea. Yaani hakuna kitu inaonekana hapa ni kitu ya watoto. Hizo nguo ndio zinaonekana kwa wingi. Mabeseni zote hapa zimejaa nguo za watoto. Unaniambia mnaishi mabesta sijui wanaume. Wanaume wanakuja aje wanapatikana hapa ndani ikiwa kuna vitu kama hizi?
Majirani wengi ni kama hawako.
Hakuna mtu wote umepata hapo nje?
Kuna majirani. Ule majirani tumepata hapa. We?
Jesus. Bro, hiyo unafanyia nini?
Hiyo ni ya catering.
Catering, wewe unafanya kazi ya catering?
Catering saa zile niko na kuna masherehe ya harusi mimi naendanga na hizo zote.
Wewe umeniambia unafanya kwa kampuni ya nini ya mattress?
Bado niko na kozi ya nini ya catering kupika.
Bro, hizi zote uko nazo kwa nyumba wewe mwanaume.
Inanunuangwa ikiwa set hivyo.
Ni type zote za visu hizo. Na ameziweka wapi? Zilikuwa wapi?
Umepata hapo ndani kwa hiyo nini? Kwa hiyo ndio iko hapo. Kwa hivyo wewe unafanya catering, unafanya kwa mattress, unafanya catering.
Saa zile napata skudi weekend ya catering huko BTL huko kwa maharusi natumianga hizi.
Acha nikwambie, umesema unaitwa nani? John.
Naitwa Paul.
Paul. Kama ungejua ni nini unajaribu kuongea ama ungekuwa unajua uko kwa hali gani saa hii, sidhani kama ungekuwa unaniongelesha kimadharau hivyo.
Nami sijui hakuna kitu niko nayo mbaya, mimi najua hivyo. Mimi niko chonjo.
We.
Madam, wewe ulikuwa unajua hii yote ama wewe unamjua aje? Wewe ulikuwa umeniambia unamjua. Kwa hivyo wewe ndio mmoja wa huyu. Nikuulize ndugu yangu, hebu nielezee ukweli. Huyu unamjua?
Hapana, simjui.
Hamjui aje na yeye amesema anakujua?
Mimi ule mtu najua ni Liz. Huyu simjui.
Na mnafanya na yeye kwa hiyo kampuni ya mattress.
Nani?
Huyo Liz.
Yeye amekuwa mwanabiashara.
Na mwanabiashara na mambo ya catering na mambo ya mattress.
Nimekuwa nikimpelekea unga ya miogo na nini na muhea.
Na hiyo unga iko wapi?
Hii mnafanyia nini? Hizi ndio mnagonga nazo watu. Kwa hivyo yeye ni jambazi, si ndio?
Lazima ukuwe na security yako.
Pia hata ndio nimeshindwa ni nini ya fande hii. Inakaa maziwa lakini ni kama situziweke hapa zote.
Weka hapa, weka tu hapa kwa meza. We.
Hapo umekaa muda gani mzee?
Hapa niko na 1 year.
One year. One good year.
One good year.
Ukiwa watoto one year.
Hapana, nikiwa watoto gani?
Hiyo nini iko hapo kwa karatasi hiyo? Sawa. Hiyo. Hizo ni?
Naona hii ni Biblia iko hapo.
Kwa ni Biblia.
Hii ni Biblia na makaratasi iko hapo nani. Naona kila kitu ni nguo, nguo za watoto, hakuna nguo inaonekana kubwa. Alafu unaniambia wewe unafanya uko na wanaume mnakaa nao hapa. Hizi ni nguo bado zimekuja za watoto. Alafu unaniambia aje ni nini unaniambia?
Sasa ofisa, wewe ni uendelee kufanya uchunguzi yako.
Hii ni nini? Hii ni nini nani?
Hiyo sijui ni nini.
Haujui ni nini na unakaa hapa ndugu. Nini mbona unajaribu kunielezea vitu zenye hazieleweki?
Mimi sijui.
Hii haujui ni nini hii? Na ni wewe unakaa hapa nayo kwa hii nyumba. Unakaa mahali kitu hujui?
Labda uniambie sasa sababu wewe umeipata.
Huyu jamaa ananielezea nini bwana? Kwa nini unakuwa na hiyo kiburi hivyo?
Labda unielezee, si wewe umetoa huko sasa sijui nini.
Wewe umesema hakuna jirani yote akaa hapa. Hebu tafuta hapo ndani, angalia hapo haraka haraka. Kwa nini unakuwa mtu kiburi hivi na una ugaidi, ujambazi ndio umejaa nayo hapa ndani?
Labda unielezee hiyo ni nini.
Alo afande. Habari gani? Najua uko station. Sasa fanya hivi. Anytime nitakuhitaji, nikikuhitaji kaa tu standby, nikikuhitaji ulete list, naweza kukuhitaji tu anytime, kuwa tu ready tu saa hii, kutoka saa hii naweza kupigia anytime. Ni ile madamu nilikuwa nimekamata jana, huyo nilikuwa nimeshika jana huyo. Ule mweupe ule nilikuwa nimeshika jana. So unaona ile kesi nilikuja nayo jioni ile nilikuwa naandikisha ukiwa na ile msichana mwingine walikuwa wadogo, huyo msichana mwenye alikuwa black mwembamba kidogo. Angalia tu hapo kwa nini, kwa obi, angalia hapo kwa hiyo nini, kwa hiyo register hapo, angalia tu, utaangalia Liz. Ilikuwa jana niliingia na hii kitu kama saa ngapi? Ilikuwa karibu inaelekea 6. Hiyo ndio nataka ufanye hivi, niko kukupigia, niko mahali saa hii kuna issue iko mahali. Kuna suspect yako hapa ndio najaribu kuangalia, naona kama ndamuhitaji. Juu suspect anajuana na yeye. Saa nakupigia tu, nakupigia dakika kidogo nikupigie tena nione venye kuko. Sawa sawa. Tulia kwanza nikupigie alafu ukuje. Kwani mtu nimetuma huku nje imeenda pande gani? Hakuna mtu umepata hapo? Ndugu yangu, nataka uniambie ukweli kabla tutoke hapa, kabla tujichukue ile hatua nataka kuchukua, nielezee tu, kuwa tu wazi, uniambie hizi vitu zinafanya kazi gani hapa.
Nimekwambia si wewe ndio umechukua. Sasa wewe ni DCI, tufanyie evidence hii ni ya nini?
Hakuna mtu umepata yoyote?
Hakuna jirani. Majirani wote wanasema hawezi ongea na yeye.
Hakuna hata madamu yoyote umepata hapo mtu mwenye anaishi hapa?
Wanasema wanaogopa huko. Watakangi kukuja huko. So to deal tu na hii kesi vile iko.
Sasa wewe ndio wananiambia aje?
Majirani wanasema wanamuogopa.
Sasa unaniambia tudili na kesi venye kaje, unasema tunadili nayo, wewe unadili nayo aje?
Unajua tuwezi involve my neighbor na
Sasa wewe ndio unaongea ama mimi? Unasema hatuwezi deal na kesi venye, tu deal na kesi venye iko aje? Wewe unajua venye iko.
ofisa umenituma. So umenituma.
Nimekutuma alafu sasa nimekuambia, unaniambia hakuna, unaniambia tu deal tu na kesi venye iko. Tuna deal nayo aje nani?
Mimi siingilie, sitaki tu kuongea mambo mingi. Ofisa, fanya tu kazi yako tafadhali.
Kwani hakuna nani anaongea hapa nje? Songa hivi.
Kuna mama yako hapa nje.
Wewe nimeongea naye atakuwa amekubali kuongea.
Wewe mama, habari yako? Hebu kidogo. Hebu kuja. Habari yako? Wewe unakaa hapa?
Ah,
Unajua huyu jamaa, huyu ako hapa? Kuja. Wewe unajua huyu mtu?
hapana.
Ah.
Mm.
Haumjui?
Sijai muona.
Na wewe unasema unaishi hapa?
Eh, mimi namuishi.
Kwani unamuogopa?
Na kwa hii nyumba kwani nani wanakaa hapa?
Si useme ukweli?
Hii nyumba inakaa na nani hapa?
Madam fulani anakaa peke yake.
Madam mgani huyu anakaa hapa? Madam anakaa hapa peke yake?
Mm.
Na huyu amepatikana aje hapa?
Sasa sijai muona mimi.
Huyu ananielezea nini?
Si wamesema wanamuogopa, that's why waongee ukweli.
Sasa kwa nini usinielezee ukweli? Ukiwa na mimi nielezee ukweli. Unasikia madam?
Si umeniambia unamjua na unaogopa ushike.
Usiponielezea ukweli nitakuweka ndani, utakuwa kama uko pamoja na wao. Usiponielezea ukweli nitakuweka ndani. Hebu niambie.
Simjui mimi.
Nielezee, haumjui?
Mimi sijai muona. Najua tu madam anakaa hapa peke yake.
Hapa nje umeniambia nini? Si umeniambia unamjua na unamuonanga akiingia na watu wengine huku. Na huku hutaki kuongea mambo mengi kumuhusu. Sasa umekuja hapa unasema unaonanga madam. Huyo madam ni wapi? Kwani unaogopa?
Ni jirani yangu hapa.
Hakuna mahali atakupeleka. Si ongee ukweli.
Ni jirani.
Ongea ukweli chenye umeniambia hapa nje.
Huyu hata aongee ukweli. Enda, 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 toka, enda, enda.
Wanamuogopa pengine atakufanyia kitu.
Enda. Enda.
Sasa wanakuambia hao, huu mtu kumuuliza anafikiria akibaki hapa atabaki akihando.
Mimi niko na evidence ya kutosha. Hata kama hawatasema ukweli, hizi zote zinatosha.
Hii ni nini?
Hii nimeangalia ndani ninaona hizi zinakaa kama manyama. Unaona zinakaa ndani manyama na hizi ni damu zimemixiwa sijui na vitu gani hivi.
Hizi ni damu ya white na vitu za white hizi.
Ndio nakwambia hapa ni vitu zimemixiwa hapa na hii ndio itatusaidia. Hii ni evidence ya kutosha hii pamoja na hii. Unaona hii. Hii hata sijui ni kitu gani. Unaona imewekwa hapa. Hizo vitu zote zitawekwa hapa.
Utabeba ama tu. Unajua mimi sitaki kucontrol kazi yako.
Ndio nakwambia utabeba hizi, utaweka hapo ndani, utabeba.
Ni sawa.
Na utapatia huyu msichana ndiye atabeba hizo. Si nyinyi ndio mnafanya kazi na huyu, mtabeba wote mkiwa na yeye, hata yeye atabeba.
Hii.
Weka hapo ndani kila kitu.
Nibebe mchele?
Ah, wachana na chakula. Chakula si ilikuwa yao walikuwa wanakula.
Nini ingine hizi?
Ya hizo weka hapo ndani.
Nani anabeba?
Weka hapo kwa meza. Wacha kuwa na kiherera. Ni weka hizo vitu hapo kwa meza na wacha hapo. No, afande ako wapi?
Mzee, ungeongea tu ukweli urahisishe hii kesi. Unapigia Vande?
Halo afande. Nafikiria umeangalia kwa hizo faili, umeangalia. Umeona hiyo jina ya Liz? Aha, please niletee Liz. Nimekutumia pin eh? Eh, niletee huyo Liz, nimekutumia pin, angalia hapo kwa pin. Na hiyo iko na location. Sawa, nimeangalia location, siko mbali hata. Angalia hiyo location hapo ya sawa, fanya chap chap. Yeah.
Twende police station ama tupeleke vitu.
Samaritan. Acha kuniuma kichwa kabisa. Nani? Nataka tuongee na wewe mara ya mwisho. Tuongee kama wanaume. Tuongee vizuri sana.
Ndio.
Usione hata kama mimi napenda ati nione umefungwa. Usione ati mimi napenda pia ati kufungisha watu ama kuweka ndani sel. Nataka tukue kama wanaume. Hebu tu nielezee kama mwanaume sasa, venye tu mwanaume unafikanga mwisho unasema nimefika mwisho, acha niseme ukweli. Si kuna wakati tunafikanga mwanaume unasema acha ikue ikue. Hebu tu nielezee ukweli wako tu, wewe tujielezee tu. Nielezee tu kujihusu, yani nielezee tu mambo yako vizuri kuhusu kuishi kwako hapa na unielezee tu mpaka kufika mahali tumefika hapa. Hebu nielezee ni nini kinaendelea kwa hii nyumba. Sababu umesema vizuri, unajua Haujui, umesema vizuri wewe hujui chochote. Mimi nikikupigia simu nikikuongelesha unaniambia tu kuhusu mambo ya kuongea na wale wengine, na mimi sijui wale wengine ni wakina nani. Jiongee tu niambie wewe ni nini kinaendelea kwa hii nyumba.
Kuna biashara inaendeleanga hapa.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show